Sikia mbiu, Yesu huokoa.
Yesu asifiwe. Natamani twende moja kwa moja katika somo la jioni ya leo katika vita ya kiroho, na leo tunakwenda kuangalia siri ya vazi katika roho. Siri ya vazi katika roho. Unapoona tunaongelea mavazi katika roho, tunamaanisha kitu gani? Na ni muhimu sana katika vita ya kiroho. Wengi wanafeli katika vita ya kiroho maana hawaelewi wavae namna gani katika mapambano. Sasa kwa haraka sana ninapoongelea habari ya mavazi katika vita ya kiroho, watu wanaanza kufikiria miniskirt. Habari ya jioni. Yaani sio hiyo ninayoongelea hapa sasa hivi. Kwa sababu mavazi kama hayo unayoyatamka wewe, miniskirt sijui nini, kwa asilimia kubwa yanachangiwa na tamaduni ya mtu mahali alipotoka. Ndio asilimia kubwa. Kuna mataifa mengine ukienda unaweza ukatamani kukimbia ukadhani ni wapagani, lakini ndio Wakristo kukuzidi. Kwa hiyo dini ya Bunda usije ukafikiri ndio ya dunia. Kwa sababu Masai vile alivyovaa akija hapa tunamuona kama hajavaa sawa sawa. Na Masai akienda na haya masuti kule kijijini kwao, nao wanamshangaa kwamba ili joto wewe hulisikii. Lakini ina maana ya kiroho zaidi kuliko unavyoweza kufikiria wewe. Kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 6. Waefeso sura ya 6 fungu la 11. Kama umefika hapo sema amina. Wale ambao wanatafuta endeleeni kutafuta. Kesho jioni tutakuwa na program maalum ya kutoa zawadi kwa marafiki zetu walioko hapa ambao wanakuja kuhudhuria mikutano hii, ambao sio wa imani moja, yanamaanisha Kiadventista, lakini ni ndugu zetu katika imani ya Kristo na dini nyingine. Lazima tutambue uwepo wao, ni ndugu zetu na tuna zawadi tumeandaa kwa ajili yao. Kama wapo, hebu nione mikono yao hata angalau leo tu nitambue uwepo wao. Pentecost, Roman Catholic, Islam, asante sana. Bwana wabariki sana. Karibuni, mjisikie amani, mpo katika nyumba ya Mungu aliye hai. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za shetani. Ndio sentensi ya kwanza. Askari yeyote anapoingia kwenye vita lazima avae kijeshi. Lazima avae kijeshi. Katika zile silaha saba ambazo Mungu akiruhusu huenda tutagusa baadhi, inategemea neema yake, utagundua kwamba zote zinavaliwa na kila silaha ina kazi yake. Kila silaha ina kazi yake. Na huwezi kusema kwamba ukiacha moja uko salama. Ndio maana nasema vaeni silaha zote za Mungu. Sasa hivi dunia imekumbwa na hofu kubwa kwa sababu ya changamoto iliyopo, mnafahamu hilo. Lakini kama umevaa silaha zote za Mungu, hujaacha hata moja, wakati dunia ikiwa na woga, wewe unajazwa ujasiri. Haleluya, haleluya, haleluya. Dunia ikitetemeka, wewe unasimama. Usione kwa nini kila saa tunakazia habari ya kumkubali Kristo, habari ya kukaa ndani yake, maana kwake pekee ndio kuna usalama. Masuluhisho yote ambayo yanaletwa na binadamu na sayansi ni ya muda. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa. Chochote ambacho utakita suluhisho cha kibinadamu ni cha muda. Aliye na suluhisho la kudumu ni Yesu Kristo peke yake. Huyo ndiye kimbilio letu. Naye anasema kupitia Mtume Paulo, vaeni silaha zote za Mungu. Kwa nini watu wengi wanashindwa katika vita ya kiroho? Ni kwa sababu wamevaa silaha nusu nusu. Utakuta amevaa hii, hii hajavaa. Vaeni silaha zote za Mungu. Sikiliza sasa hapa. Vazi lolote katika roho lina kiashiria ambacho ukikielewa hutapuuza. Nisikie kwa makini sana. Mara kadhaa Mungu anaongea na sisi kupitia ndoto, lakini sio kila ndoto inatoka kwa Mungu.
Nimesemaje? Kwa hiyo usije baada hapa ukaanza kuangalia kila ndoto. Nyingine, kuna ndoto ambazo zinatokana na chakula. Nimeandika kile kitabu na sura ya ndoto, Mungu anavyoongea na watu kupitia ndoto na namna ya kupima, iko pale. Lakini nikupe tu kidogo ambaye huenda hutapata nakala ya kitabu hiki uweze kuelewa vizuri. Ukiwa na kitu ambacho umekiwaza sana kwa siku, alafu kakiota usiku, sio Mungu. Biblia inasema ndoto huja baada ya kazi nyingi. Yaani ubongo umeupa shughuli nyingi sana kiasi kwamba kile kitu usiku ukilala kinachezwa katika sehemu ya ubongo wako inaitwa subconscious. Subconscious inaweza ikacheza kama vile unavyocheza CD au mkanda, ina playback. Ndio sababu vitoto vyetu hivi vikiwa vimecheza mchana, vimekimbizana, vinakimbizana pia mpaka usiku. Sio mimi, sio mimi, sio mimi. Sasa kama hujaelewa unaamka ushinde kwa jina la Yesu. Havina uhusiano wowote na kiroho kabisa. Au umechanganya vyakula. Ni kweli kula ni karama kwa mujibu wa kitabu cha Mhubiri. Kula ni karama. Ukishajua kwamba kula ni karama, lakini sio kila saa ni ya kula. Na katika ujasiri mkubwa ambao unaweza ukaupata maishani, na mimi na kushauri uwe nao uanze kufanyisha mazoezi mwili wako, ni udhibiti wa lishe. Ndio maana kiasi katika lugha ya mkoloni inaitwa self control. Ndio maana ya kiasi, kujitawala. Kuna watu karama hii kama vile imezidi kipimo. Kiona muhogo nipe kidogo, mwindi mbichi nitajaribu, amekuta kipande cha nazi nikatie kadogo tu. Na wanajidai hawataki vikubwa, ni kidogo kidogo tu. Yaani wanakula vidogo vidogo lakini vingi. Akasikia kuna mtindi hapo, anasema robo glass. Sasa vinachangamana, mwili unavurugwa, haujui usage kipi. Ikifika hapo usiku ubongo unachanganyikiwa. Tuzalishe homoni za kusaga chakula na madawa yake, au tutoe uchafu mwilini, maana usiku ndio muda wa kutoa uchafu mwilini. Turekebishe huu mwili, turekebishe ubongo wake, au tuanze kurekebisha ngozi, turekebishe kitu. Mwili unachanganyikiwa. Kwa hiyo ubongo uko katikati, kutoa uchafu, kusaga chakula, kurekebisha ngozi, sijui kufanya hivi. Unapochanganyikiwa sasa hapo maruerue yanakuja. Unaota lijamaa likubwa lina meno matatu, pembe mbili. Alafu kwa sababu una dini kidogo ulisali wakati unalala, na fungu lililosoma ni la Ufunuo, tazama yoja na mawingu na kila jicho litamuona. Vinachangamana vyote pamoja sasa hivi. Lijitu lile linakukimbiza, linakukimbiza, ukifika mahali unasema mbingu zikafunguka. Kuangalia juu nikaona Yesu anakuja. Wenzangu wakaenda, mimi nikabaki. Kumbe kubaki kwako ni uzito ulioko tumboni. Hiyo ndoto haina maana yoyote hiyo. Lakini tutaona vizuri, Yusufu Mungu alisema naye kwa njia ya ndoto, Yakobo alisema naye kwa njia ya ndoto, Ibrahim alisema naye kwa njia ya ndoto, Isaka alisema naye kwa ndoto. Hata sisi leo hii Mungu anasema nasi kwa njia ya ndoto. Ni kwa sababu wakati mwingine hatuelewi. Na usije ukatafuta tafsiri ya ndoto kwa mtu, kwa sababu baadhi ya watu wanafikiri ndoto ni unabii. Kuna vitu vinafanana na kuna vitu havitafanana. Kwa mfano, ni kweli kabisa wengi, asilimia kubwa ambao waliripoti kuota wakiwa labda nguo iko nusu au haipo kabisa, baadaye waliandamwa na aibu katika maisha yao. Lakini sio kila siku mtu atakayeota hajavaa nguo ina maana ni aibu inayofuata baada ya hapo.
Inaweza ikawa na maana nyingine. Ndio sababu mtafsiri sahihi wa ndoto ni Mungu peke yake. Hata Danieli, nenda kaangalia vizuri, anasema yuko Mungu mbinguni. Nenda kamwangalia Yusufu baadaye, anapoulizwa kutafsiri ndoto, anawaambia Mungu anaweza kufasiri. Hata wewe kuna vitu Mungu amekusemesha katika ndoto, lakini huenda hukuelewa kwamba ni yeye anakusemesha. Watu wengi sana ananisimulia, unamsikiliza mpaka unamwambia hivi, unajua Mungu alikuwa anakuonya kitu mapema hapo, lakini wewe ndio hukujua tu. Na kwa nini tunashindwa kuelewa Mungu anapotusemesha? Ni kwa sababu nafsi zetu, roho zetu, miili yetu imejazwa vitu visivyofaa. Kwa hiyo inakuwa shida kupokea mambo ya rohoni. Ushauri wangu binafsi, utakuwa na furaha kubwa kama utajizoezesha kuwa mtu wa maombi, kusoma neno na kufunga. Kufunga sio ili Mungu atusikie. Mungu hawezi kusikia kwa sababu umefunga una njaa ndio maana Mungu anakusikia. Mfungo unatusaidia sisi kuliko anavyomsaidia Mungu. Mfungo unasaidia kurekebisha ubongo wako ili ubongo wako uweze kupokea mambo ya roho. Haleluya. Haleluya. Nisikilize vizuri, roho yako inapokea vitu kutoka roho wa Mungu na inavileta vitu hivi ambavyo imepokea kwa roho wa Mungu, inaleta katika nafsi yako ambayo ndio muunganiko wa hivi vitu viwili. Lakini ubongo wako wakati mwingine hauelewi vitu vya roho. Mavazi yana maana gani? Mavazi yana maana nyingi sana. Mojawapo ya maana kubwa ya mavazi ni cheo, position. Ndiyo maana kubwa ya mavazi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 fungu la 21 anasema Bwana Mungu akawafanyia Adamu na mkewe mavazi ya ngozi akawavika. Mara ya kwanza walitumia vazi gani? Naongea na watu wana binadamu. Walitumia vazi gani mara ya kwanza? Majani. Nenda uangalie vizuri hapa, utagundua kwamba vazi kwenye Biblia hasa katika kitabu cha Mwanzo ni zaidi ya kujisetiri. Kitendo cha wao kula tunda, kitendo cha wao kukubali dhana ya shetani, walikabidhi madaraka yao. Kile cheo walichopewa wakakabidhi kwa shetani, wakabidhi kwa Lucifer. Ndio maana shetani baadaye anaitwa Mungu wa dunia hii, anaitwa mkuu wa ulimwengu huu. Kwa hiyo wakakabidhi madaraka. Ni sawa na mtu askari avue magwanda yake amkabidhi mtu mwingine. Mavazi yana maana, kila ukiyaona yana maana yake. Hebu nianze kuongea kwa mifano kidogo. Yule mtu wangu wa kwanza aje hapa ili tuanze kufundisha kwa mifano halali kabisa iliyopo. Naomba usimame. Mmemwona huyu bwana? Haya ni mavazi ya nini? Yaani robo theluthi ya mkutano ndio wamejibu. Haya ni mavazi ya nini? Master Guide. Umeridhika? Umeridhika na majibu? Haya. Hivi vitu hapa ni urembo? Kila kitu kina maana. Lakini mtu asiyejua akimtazama hivi anaweza kusema huyu jamaa bwana amejiremba. Habari ya kwako. Ndio sababu bado sitaki kugusa huko, maana sitaki nikuchokoze na nikuchanganye. Unapoenda kumbatiza mama wa Kimasai, ukimwambia avue vile vitu vyake alivyovivaa kwa sababu kwenye dini haviruhusiwi, yule mama anaweza akavua kwa sababu anahitaji kwenda mbinguni. Lakini ukiangalia kwa kina umemuonea, maana hujamuuliza vina maana gani. Nipungie mkono kama umenielewa. Lazima nikuchanganye ili utoke nje ya box. Maana unaweza kukimbia tu ukasema angalia waliovaa hawa, hawaendi mbinguni. Atakuuliza nimekosea nini? Nenda kauliza Wamasai vizuri, anakuambia kile ambacho wanakivaa katika mikono yao, hasa kina mama wengi, asilimia kubwa, vinasimama kwa idadi ya watoto waliozaa. Wewe umetoka Bunda unafikiri amevaa bangili, anajiremba.
Mavazi yana maana kubwa sana. Hebu mtu namba 2 na yeye aje tuone. Wanafanana hawa? Huyu amevaa uniform gani? Kristo wa neema yote. Hii ni nini hii? Chama cha AYA. YA. Ukitaka ujue Kiingereza kuwa msabato. Maana vitu vyao vyote Kiingereza tu. AY. Pathfinders. Umesikia vizuri eh? Adventurer. Sabbath School. Ay. Huyu na huyu wanafanana. Kila mmoja anawakilisha. Na ikitokea Master Guide walioko hapa na wengine wote, ikitokea hili koti livaliwe na suruali hii, umechanganya kachumbari duniani. Na mkuu wa vijana akikuona anakushughulikia. Unaweza kunyang'anywa pini. Naomba mtu watatu aje. Haya, huyu naye Adventurer. Umeona kila uniform ambayo inakuja inawakilisha kitu fulani. Kwa ukiona mara moja unasema hiki ni kitu fulani. Kwani wameisha? Namba ngapi? Namba 4. Kuna mtu kule ananiambia bado mmoja. Uliwaonea wapi? Haya, aje yule mwingine sasa. Kuna watu wanahesabu vitu vya watu tu. Haya. Chama gani hicho nacho? Wewe Wasabato wasema balozi. Unawachezea nini? Lazima wakupige mkwala kwanza, ambassador. Haya. Mimi nikiendesha barabarani nikiwa nina spidi na kuna mahali na wahi, kuna watu huwa wananichanganya barabarani kweli kweli. Sijui na wewe pia wanakuchanganya, wanaovaa kanzu kwa umbali kabisa, ukiwaona utafikiri traffic. Kwa unajikuta unapunguza ile, ukisogelea hivi kanzu. Wengine wanaonikera watengeneza barabara, anapiga nguo nyeupe alafu na ile reflector. Kwa ukitazama hivi unasema polisi yule pale. Ukifika anaokota mchanga. Polisi gani anayeokota mchanga huyu? Mavazi yana maana. Naomba mrudi. Sikia, ni kwa nini unasikia mara nyingi sasa? Turudi katika pointi yetu ya msingi sana. Ni kwa nini mara nyingi sana unasikia wanasema usivae miniskirt kanisani? Haina maana ya kwamba ile miniskirt yako inamkera Mungu. Inakera watu. Wanaanza kuniangalia vibaya sasa. Wanaokerwa ni akina nani? Watu. Anasema pastor, Mungu yeye. Na mimi nikuulize, ukioga Mungu anafumba macho? Na itokee Mungu afumbe macho kwa sekunde moja, umeondoka. Maana shetani anatafuta chance moja ya kushughulikia. Nenda kaangalie maandiko, anasema mnalindwa na nguvu ya Mungu. Ukisikia unaambiwa ukija kanisani vaa vizuri, ni kwa sababu kuna nguo za ibada zinaonyesha mtu aliyekuja kuabudu. Kuna nguo za disco. Tuko sawa sawa? Yaani hizo mtu ukionekana umevaa wanasema huyu ni mteja wa wapi? Wa disco. Kuna nguo za madaktari.
Ukiona tu hivi unajua huyu ni daktari huyu. Tukitoka hapo kuna nguo za kulalia. Yaani haiwezekani mtu anahubiri hapa mbele Yesu anakuja kabisa kabisa, alafu amevaa nguo ya kulalia. Yaani hata watu wanaokutazama wanasema kweli hiyo nguo ni sawa na haijaandikwa popote kwenye Biblia, lakini jamii tu inakuhukumu. Tuko sawa sawa? Mavazi mara nyingi sana yanatangaza uwezo wa akili yako. Kwa hiyo ukivaa, watu wanaokwenda kwenye interview, vijana wengi sana, natazama vijana wetu walivyo mpaka nasema kwa nini kule kwenye vyuo mnapokaribia kumaliza chuo mnatoka, kwa nini mwishoni asitokee mtu ambaye anawafundisha saikolojia ya ajira? Maana unapoanza kujaza fomu ya kuomba ajira popote pale, wengine wanakuomba ujaze mpaka kama una page yako ya mitandao ya kijamii wanakuambia jaza pale. Ukiomba visa wanakuambia taja kama una Facebook account unaweka pale, una Instagram unaweka pale. Wanafanya kitu gani? Wanakuja kuangalia unaposti vitu gani, mavazi yako yakoje. Mavazi yanatangaza akili. Ukiona mtu anavaa nguo iliyotoboka, alianza kutobokewa kwenye ubongo, ile tu ni ishara ya nje. Na nikwambie kinachokiongea hapa, usikichanganye na wokovu kabisa, usichanganye na wokovu kabisa. Usije ukachanganya. Hapa tunaongelea masuala ya kawaida ya kijamii. Kawaida kabisa. Hawa ndugu zetu hawa, wazazi wetu wa awali hawa, wakajitengenezea wenyewe mavazi, na ukiangalia mavazi ambayo walitengeneza ni mavazi ambayo hayakuwa sawa sawa. Ndipo Mungu akaamua kuwatengenezea. Tunaongelea habari ya kutengeneza mavazi na Mungu akatengenezea. Lakini Mungu anapowatengenezea hili vazi la ngozi, Mungu hakuwa na maana kwamba anahangaika na kuficha aibu yao. Mungu alikuwa amelenga kuficha aibu ya kiroho. Haleluya. Haleluya. Aibu ya kiroho ndio alikuwa ametarget hapa. Maana vazi la kifalme ambalo walikuwa wamepewa na kwa asili na Mungu, wakaja kulivua wenyewe kwa sababu ya kwenda kinyume na Mungu. Mungu kwa huruma zake anakuja na watazama, anasema japokuwa mmejitengenezea njia nyingine, nitawatengenezea vazi. Kitabu cha Mwanzo sura ya 9 fungu la 23. Wewe andika tu, mimi naongea sasa hivi, andika tu, utaisoma wewe baadaye. Nuhu alikunywa pombe akawa uchi. Watoto wake wakaleta vazi wakamfunika. Bahati mbaya sana Waafrika wameanza kupoteza ile tamaduni yao ya Kiafrika. Wameanza kupoteza zile tamaduni nzuri za Kiafrika. Wameanza kuiga kila kitu cha kizungu. Laiti wangelielewa maana tamaduni zetu vizuri, msingelitupa zile nzuri. Na bahati mbaya, wakati mkoloni ametuletea Ukristo akatuchanganya kweli kweli. Tunamshukuru kutuletea dini, lakini bahati mbaya sana mkoloni akachukua tamaduni zake akaziweka kwenye Ukristo, tukameza vidonge hivyo, tukaamini mpaka uzungu ni Ukristo. Hutanielewa hadi siku nitakapokuja kuhubiri hapa bila tai. Kuna mtu atakaa kule anasema anahubiri vizuri lakini hajavaa tai. Kama vile tai na kaupako kazi yake. Na hii nimevaa tu. Hii navaa kwa muda, kwa sababu niko ukweni kwa muda. Sikiliza, Waafrika wote unapokwenda kuoa kwa mila za Kiafrika, kati ya zawadi inayotolewa ni vazi. Kama sio kanga, blanketi, kitenge. Nipungieni mkono makabila ambayo mnafanya haya mambo. Ile kwa haraka sana unaweza ukafikiri kwamba wanataka zawadi. Ngoja niwaambieni kitu. Na kama nitakukwaza, nitakukwazua kesho kutwa.
Kwa Mwafrika hii ni simbo, ni ishara. Wewe mvulana unapeleka hii, iwe ni kwa mjomba, iwe ni kwa mama, iwe ni kwa nani, unapeleka hili vazi, iwe ni kanga, iwe ni blanketi, iwe ni kitu gani. Kuna kitu hapo ambacho Waafrika siku hizi hawaambiwi, maana hawaendi katika mafunzo ya Kiafrika. Ndio sababu wazee wetu waliotuzidi umri walioko hapa wameweza kuishi vizuri, maana wao walifundwa na wazee wao. Lile vazi linakwenda kufunikwa na mjomba wa mkeo, au inategemea na mila yenu, au mama, au vyovyote. Ile unaambiwa hivi, huyu mke unayemchukua hata kama akivuruga usimrudishe, maana utakuwa umemvua nguo mkweo. Mwangalie jirani yako, mwambie umeelewa au umelewa. Ndio naanza kuwafunda vijana hivi sasa. Usishangae siku hizi watu wanakorofiana kidogo, unasikia rudi kwenu, rudi kwenu. Tunakuuliza uliwapa blanketi? Anasema ndio. Ulipeleka kanga? Anasema ndio. Mfunike mkweo. Maana kumrudisha unataka kutangaza kwamba hakumfundisha huyu vizuri. Nilisema nitakukwazua baadaye. Maana kuna mtu hapa unanitazama, ulishamtamkia mkeo kwamba rudi kwenu. Na mimi nakwambia mfunike mkweo. Haleluya. Namba 2. Nilishasema mapema nitakukwaza, ila nitakukwazua baadaye. Wakadhani kwamba Waafrika tunapotoa mahari tunamaanisha tunauza wasichana. Ndio ilikuwa dhana yao. Mpaka kesho hii uchukue muda kunishawishi akilini mwangu. Na usije ukasema kwamba naongea hivi kwa sababu nataka mnipe mahari. Mimi nilikuwa kuwa na wavulana. Kwa hiyo kama ni katika kutoa, mimi ndiye nitakayetoa. Lakini kwa taarifa yako, nenda kaulize Waafrika, mnaposema watu watoe mahari wanamaanisha nini? Waafrika watakwambia hivi, mtoto wetu hawezi kwenda kwa mtu ambaye hawezi kujitegemea. Lazima tumpime kwanza. Mgogoro ni pale mahari inapofanywa kuwa biashara. Habari ya kwako. Mpaka watu wanaanza sasa kufanya biashara, wana negotiate. Hiyo ndio shida tu. Vazi lina maana kubwa kuliko unavyofikiria wewe. Bwana akawatengenezea vazi. Nenda kaangalie kwenye kitabu cha, kwa muda wako, lakini wewe andika tu sasa hivi, Mwanzo 38:19. Wajane walikuwa na mavazi yao. Akivaa hilo vazi ukimuona unajua huyu ni mjane. Nashukuru Mungu siku hizi hayapo, yamefutwa hayo. Maana ilitakiwa hapa wajane wote wawe na mavazi maalum. Ukiona kabisa tunasema mjane huyo. Mimi naona kama ni aina ya unyanyapaa hivi. Bora tu ilifutwa hii. Sikia. Makuhani walikuwa na mavazi yao. Ndipo utaelewa kwamba mavazi sio kitu cha kujipangia. Ukiwa kuhani lazima uvae hivyo. Na kama wote tunaohubiri tungekuwa tunafuata sheria ya Agano la Kale ya kikuhani, tusingetakiwa kuvaa makoti. Kwa sababu moja ya taratibu za Agano la Kale katika ukuhani anasema unavaa vazi ambalo halitaruhusu kupata jasho. Siku hizi tunahubiri mimbarani na feni juu na vitambaa. Unahubiri jasho unafuta. Mpaka unatamani kuambia watu, jamani niongezeni kitambaa hiki mkakamue kule kidogo. Maana kuna washiriki hawasikii mpaka upige kelele. Mavazi yana maana kubwa sana. Ndipo usishangae Yusufu anakuwa na tabia tofauti na vazi linakuja kumwashiria ile tabia aliyopewa. Kitabu cha Mwanzo sura ya 20. Oh, 37, samahani, 37. Nitasoma fungu la pili mpaka la 4, naomba unisikilize kwa makini hapa. Hivi anasema, hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17 alikuwa akichunga kondoo pamoja na ndugu zake. Naye alikuwa kijana pamoja na wana wa Bilha na wana wa Zilpa, wake wa baba yake. Yusufu akamletea baba yao habari zao mbaya. Fungu la 3. Basi Israeli akampenda Yusufu kuliko wanawe wote, maana ni mwana wa uzee wake. Akamfanyia kanzu fupi. Kumbe tuko pamoja eh? Akamfanyia kanzu namna gani? Ndefu. Fungu la 4. Ndugu zake wakaona ya kuwa baba yao anampenda kuliko ndugu zake wote, wakamchukia, wala hawakuweza kusema naye kwa amani. Mungu atusaidie tuweze kuelewa maneno haya. Angalia anavyoanza kusema, anasema hivi ndivyo vizazi vya Yakobo. Yusufu aliyekuwa mwenye miaka 17. Kwa taratibu ilitakiwa aanze na Reuben. Iko sawa sawa? Si ndiye mzaliwa wa kwanza? Lakini tuseme kwamba alivuliwa cheo akapewa nani kwa wakati ule? Yuda. No, sio Yusufu. Yuda ndiye aliyepewa. Nenda kaangalia anapotaja kabila 12 za Israeli kwenye kitabu cha Ufunuo, Yuda anatajwa kuwa wa kwanza. Lakini hapa mwandishi hamtaji hata Yuda. Hapa anasema Yusufu anatajwa kana kwamba ndiye wa kwanza, lakini anatajwa kwamba alipendwa kuliko wote na baba yake akamtengenezea vazi, anasema kanzu ndefu, wengine wanasema yenye madoadoa. Niliwaambia Yusufu anatokea familia ngumu sana. Baba yake alichoka na watoto wake, wengine wote akaona hawafai. Lakini alipozaliwa Yusufu katika miaka 17, baba akamwangalia akapata tumaini, maana tabia zake zilikuwa tofauti na wengine. Kumtazama hivyo sema hapana, huyu huenda ndiye ambaye atatuliza moyo wangu. Baba akamtengenezea kanzu ndefu. Katika watu wa Mashariki ya Kati, kanzu umbo lake, rangi yake, jinsi inavyofanana ina maana. Ukisikia Yusufu akachukiwa, si kwa sababu ya kupendelewa tu, hata vazi alilovaa. Una habari, kuna watu pale ofisini wanakereka na wewe kwa sababu ya nguo zako. Yaani anaumia maana wewe una nguo nzuri na unabadilisha kila siku. Ukija ofisini leo umekuja na gauni hili, ukienda kesho kutwa umeenda na kiatu kingine, ukienda siku nyingine umemechisha. Yaani akiangalia gauni, akiangalia na sketi, rangi zimepelekana, kipochi zimepelekana, kitambaa ukitoa zimepelekana, ukijifuta roho zinawauma. Anasema sasa huyu naye si awe anaangalau naye aje na nguo zilizotoboka toboka. Baba akampa vazi. Sikia, hey, naomba unisikilize. Wakati ule ukivaa kanzu ndefu ni ishara ya kwamba wewe ni chifu. Tena lenye madoadoa ina maana kwamba ni ya thamani. Yale madoadoa ni urembo, ilikuwa ni urembo. Kwa kana kwamba baba akasema Reuben, Yuda na wengine wote mlioko hapa, huyu ndiye kiongozi wenu. Isikie hii kusaidie kwenye maisha ya kiroho. Kama uliwahi kusikia nikifundisha, kwako nafanya tu marudio. Iko hivi, kuna mzaliwa wa kwanza wa namba na kuna mzaliwa wa kwanza wa cheo. Ni aina mbili tofauti za wazaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza duniani ni Adamu. Mzaliwa wa kwanza kwa cheo ni Yesu Kristo. Hata pale nyumbani kwenu wako wa namna hii. Unaweza ukawa watatu kwenye familia yenu, unaweza ukawa wa pili kwenye familia yenu, lakini katika cheo mbele za Mungu wewe ni mzaliwa wa kwanza. Japo tukiangalia kwa listi, kwa wale ndugu zako wote, wewe ndiye mzaliwa mdogo kabisa, huenda ni watatu, huenda ni wa pili, lakini mbele za Mungu katika ulimwengu ambao sio wa mwili, ulimwengu wa roho, wa kimajukumu, wewe ni mzaliwa wa kwanza, hata kama ni wanne. Utajuaje kwamba ni mzaliwa wa kwanza? Utagundua kwa ishara hizi. Wewe ni mdogo kwenu, wa pili, wa tatu, wa nne au wa mwisho, lakini pakitokea maamuzi mazito unaulizwa kwanza. Usije ukaanza kusema kwani kaka hayupo. Tumia nafasi hiyo umepewa na Mungu. Muulize Mungu, nipe hekima nitoe maamuzi yaliyo sahihi. Utajikuta unaumwa kabisa kabisa, uko Bunda, uko Mwanza, uko Dar es Salaam, wanafunga safari Kutoka Ukala, kutoka Bugorora. Watu wa Bugorora wako wapi? Safari mpaka Bunda. Watu wanafunga safari kutoka kule Majita ndani, wanaenda Dar. Unamuuliza unaenda kufanya nini? Sema kuna ndugu yangu ni mgonjwa. Wanafika pale wanakuona unaumwa, lakini siku ya kuondoka wanakuomba nauli. Usilalamike, jua wewe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Tena wanaongea vizuri kabisa, kwambia kwa kweli tunamshukuru Mungu kwa hali ulionayo sasa hivi una nafuu. Nataka kurudi nyumbani nikamwangalie na mama naye. Sasa kaka, nauli. Sasa yani mimi naumwa, alafu bado wanadai kitu gani? Nauli hivi hao watu. Usilalamike, jua wewe ni mzaliwa wa kwanza wa cheo. Haleluya. Niangalie vizuri, kuna kitu Mungu anasema na wewe anataka akuondolee stress. Pale kwenye ukoo wenu pakitokea changamoto yote ya hela, unaulizwa wewe. Yaani mdogo wako ana mtoto wake, hakukuhusisha, ila alizaliwa, anafika kiwango na wewe una wa kwako, na wanakuhangaisha ada kweli kweli, lakini ghafla simu inaita, kuangalia mdogo wako, we, dada, habari za huko? Na kama ana gia za kisabato, Bwana ni mwema, ili aanze kukulainisha mapema. Wanakwambia huku nina shida, mtoto amefukuzwa ada. Sasa nataka nikupe siri unayenisikiliza, ambaye haya yanakukumba kwenye familia yenu. Ukiona unapigiwa pigiwa simu, najua kuna kahasira ka kibinadamu kanakuja. Hivi hao wananionaje? Wanakuonaje? Kuna vazi umevalishwa na Kristo katika ulimwengu wa roho, wewe hulioni ila wao wanaliona. Haleluya. Lile vazi ukivalishwa, nikupe siri hii ufanye kwenye maisha yako. Usiombe maombi ya kulalamika au kulaani. Mbona wananisumbua mimi? Mbona ni mimi tu? Kwani hawamuoni fulani? Mbona hivi na hapana. Nenda piga magoti, mwambie Mungu, ulinivalisha vazi la Yusufu, nipe mbinu nilifanyie kazi. Na vazi la Yusufu lina gharama, hii nakuambia mapema kabisa, ili ujiandae ujue lina gharama, na zikitokea usije ukachanganyikiwa. Moja ya gharama yake utawasaidia, lakini bado watakusema kabisa. Hiyo ni gharama. Na kuna saa mpaka unasema hivi, mbona nikiwasaidia hawapigi kelele za furaha kama vile nisipowasaidia wanavyonilaumu. Ukiyaona haya kwenye maisha yako, jua una vazi lenye madoadoa. Tunaingia sehemu ya pili, ile kanzu ndefu yenye madoadoa inatoka tu, sio urembo peke yake, inakupa taarifa. Utabeba pongezi, utabeba na lawama. Vazi la Yusufu. Usione kwa nini kila mkutano, kama umefuatilia tangu tulipoanza makambi, kote huko ninakotembea, lazima niombee watu baraka za kiuchumi. Ni kwa sababu ninajua kuna mizigo wanabeba. Kuna watu wako hapa anasikiliza kipindi hivi, unamwona na anakusikiliza vizuri kabisa, na ukimtazama hivi unasema neno linaingia, lakini sio neno, kuna message amepokea. Hapa anawaza hivi, baada ya hapa nawajibuje? Maana message ya kwanza, mama ni mgonjwa, na anaambiwa kabisa inatakiwa shilingi 60,000. Na alipogundua kwamba message yake haijajaa vizuri, akaongeza nyingine, ukituma ukumbuke na ya kutolea.
Vazi la Yusufu. Kuna watu wako hapa, hiki ninachokisema kinagusa maisha yako katika uhalisia. Bwana alikusababisha uje hapa usikie hili neno ili likupe nguvu ya kuanza tena. Na katika makosa ambayo utafanya ambayo yatazuia baraka za kiuchumi kwenye maisha yako ni pale utakapowalaani wakikuomba tena. Hili ni kosa kubwa sana. Ikikutokea mzigo ni mzito, usikimbilie kuwalaani, kimbilia kwenye magoti. Hapo ndipo pa kukimbilia. Haleluya, haleluya. Ukitaka ujue Yusufu alikuwa ni mkubwa kwa cheo lakini mdogo kwa umri, Biblia inasema kila mara alikuwa anaripoti habari mbaya za ndugu zake. Na kwa nini wanamchukia ndugu zake? Ni kwa sababu amepewa cheo, na kila wakati hii familia, kumbuka, ni familia ya wababe tu. Si mnakumbuka niliwaambia hivyo eh? Wote wababe tu. Na wakienda huko kwenye kuchunga kondoo ni wakorofi, wanapiga watu wa watu huko wakiwaona. Yusufu kila akiangalia anatazama sema, lakini hii tabia sio nzuri. Kuna saa kwa sababu mzee amezeeka, wanajipangia tu wale wakubwa, wanasema nina hamu ya mafuta ya kondoo, anasema kamata mmoja, chinja. Yusufu anawatazama, lakini kondoo wa baba mmeomba ruhusa. Na huenda kanaenda kanamfuata kaka yake Reuben, wewe ndiye mkubwa hapa, kwani usikemee tabia ya kula kondoo ovyo? Wewe bwana mdogo tulia. Anasema tangu wakati ule hawakumsemesha vizuri. Naomba usikie hii kusaidia. Kuna watu katika maisha yako wanakuchukia bila sababu, na hata hujui kwa nini wanakuchukia. Leo ndipo nakupa taarifa, wanakuchukia kwa sababu kile ambacho Mungu amekupa kinawatisha. Wanaogopa. Kila wakikuona hawako sawasawa, wanaogopa, maana Mungu amekupa kitu cha ziada katika maisha yako. Na we badala ya kuanza kunyong'onyea na kuanza kulia, kila ukiona mashambulizi, piga magoti, mwambie Yesu, nifundishe namna ya kujibu. Usijibu kila kitu bila kuongozwa na Roho wa Mungu. Sikia hii, hii ni ngumu, lakini Mungu akusaidie uweze kuimeza. Hii inayofuata ni ngumu kweli kweli, lakini Mungu akusaidie uweze kuimeza. Katika ndoa kuna wamama wako hapo, lakini Mungu ameamua kuwapa cheo cha kusimamia nyumba. Na uko hapo kabisa unasema, lakini si mume yupo. Mungu alishampima kwenye vipimo akaona hafiti. Na we mama ambao umepewa cheo cha kuicontrol familia yako, utajijua kwa dalili zifuatazo. Sikiliza vizuri kabisa. Utakuta mume hana habari na malezi ya watoto, kila kitu amekuachia wewe. Hata kama mtoto aje, baba kuna shida ya ada, sasa muulize mama, nenda kamwambie mama yenu. Na unasikia kabisa kanavyofukuzwa kule, kanafukuzwa kabisa. Unakasikia na wewe uko jikoni, unasikia baba anakwambia nenda kwa mama yako huko. Na kwa sababu hujui una vazi la Yusufu, unaanza kulalamika, Mungu umenipa nini baba? Ni mume gani huyu? Malaika angeshuka pale akikwambia, mama sikiliza, Mungu alichunguza dunia yote akagundua mwanamke pekee anayeweza kubeba huu mzigo ni wewe. Wengine wangepewa kama huyu, wangejinyonga kesho yake. Tunza watoto mama. Mungu atusaidie sana. Kuna watu mko hapa mnaweza mkanielewa kuliko mtu mwingine yeyote. Mama, unapewa position hii na Mungu. Mungu anaangalia pale katika familia, anasema ni kweli mume ni kichwa cha nyumba kwa utaratibu. Lakini Mungu anasema hiki kichwa ambacho kiko hapa nikikiachia madaraka, hii nyumba imekufa.
Mwisho Mungu anasema tu, anakuja anachukua vazi lile, Mungu anakushonea vazi lenye madoadoa. Kumbuka lina sifa na lawama. Anakuja anakuvalisha pale tap, na unajikuta mwisho unaanza kusema, na kuna wengine wanalalamika, Mungu mbona mzigo huu ni mzito? Na mimi nakwambia usianze kulalamika, mwambie akupe hekima ya kulea hao watoto. Kuna mwingine anaanza kulaumu, mimi mbona nakemea watoto mwenyewe tu, baba yao yupo lakini hata hasemi nao. Usianze kurusha huo mzigo, ulipewa wewe. Ukianza kulaumu kwamba mbona baba yao hawaambii, unajipa msongo, unajiongezea kansa, utapata mauvimbe, utakufa kabla ya wakati, utawacha watoto wako, ataoa mwingine na watalelewa na mama mwingine ambaye hana mzigo nao. Kama umenielewa nipungie mkono. Beba huo mzigo mama. Na najua kabisa ninashuhudiwa na Roho wa Mungu moyoni mwangu kwa 100%. Kuna mama hapa, huu ujumbe ni wa kwake. Beba. We kazi yako iwe ni kumuomba Mungu. Na nikwambie, ukitaka baraka ziongezeke kwa kila unachokifanya, ukiona watoto wanaonyesha dalili ya kumdharau baba yao, wakalishe chini, wakemee. Waambie njoni hapa, njoni, njoni, kaa hapa. Huyu ni baba yenu, funga mdomo wako. Acha. Unakuta katoto kanafurukuta kanasema, lakini mama, mbona wewe unatupatia ada kila wakati? Baba anafanya nini? Niambia, we, baba hasemi hivyo. Unaweza kusema, mchungaji, kwa nini unasema hivi? Nasema hivi kwa faida ya mtoto wako. Ni kweli hatoi ada, ni kweli hatoi matumizi, lakini ndani ya damu ya huyu kijana kuna DNA ya huyu baba. Akisema kitu kinatokea. Usicheze na hicho kitu kabisa. Wafundishe kuwa na nidhamu kabisa. Na nikwambie mama yangu uliyeko hapa unanisikiliza, unanitazama kwa mbali, ukielewa hiki ninachokisema, msongo utapungua. Maana utakubali kubeba mzigo kuliko kuamini kuna mtu ambaye atakusaidia wakati hana mpango wa kukusaidia. Hana mpango. Ameshafika mwisho. Tena Mungu akupa ujasiri, katokea umepata bahati mbaya zaidi, akizipata tu anatoweka. Zikiisha hey. Na maana kubwa hapa, kuna wamama mnanisikiliza, mnapata sapoti kubwa kwa waume zenu, lakini bado mnalalamika. Funga mdomo. Kuna wenzewe sapoti hawapati hata robo. Yaani huyo mume ambaye unamuona hafai kabisa, kuna mwenzako anakutazama anasema tubadilishane. We chukua huyu, kama hutamrudisha baada tu ya mwezi mmoja. Hivi nafikiri ilikuwa ni rahisi kwa Mungu kutafuta mwanamke mwenye ubavu wa kumzaa Yesu? Halikuwa zoezi dogo. Walikuwepo mabinti bikira safi wakati ule wengi sana, lakini ambaye angeweza kustahimili mikiki ilikuwa ni Mariamu peke yake. Kulikuwa na wanaume wengi sana wakati ule, waadilifu, wenye hela, lakini Mungu akampata mwenye sifa ambaye ni Yusufu maskini mpiga randa. Inahitajika Roho wa Mungu kuamini mchumba wako ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Umetunza kabisa mahusiano, hujamgusa kabisa, umekuja kumtembelea, unashangaa anaanza kutema mate pepe, vitunguu vikango. Unamuuliza mwenzangu kulikoni? Anakuambia kiukweli ni mjamzito. Ha? Yaani maombi yote tunayofanya na mafungu yote tunayosoma, umenisaliti. Anakwambia sijakusaliti. Haya, mimba ilikuwa kwaje? Roho. Niambieni yupi atakayeamini hiyo theory? Na Yusufu anambana kabisa, anambia wewe mama, nieleze ukweli, Inabidi asimulie. Anasema siku moja tu nilikuwa naosha vyombo, ghafla nikaona mwanga mkubwa, kuangalia pap, kiumbe mkubwa. Akaniambia anaitwa Gabriel. Vijana sasa anasema napigwa sound hapo. Hey, hapa nafungwa kamba kabisa. Hey, ikawaje mama? Akaniambia eti nimebarikiwa kuliko wanawake wote. Baada ya hapo akasema Roho Mtakatifu atanishukia nitashika mimba. Sasa ikawaje? Ndio nikakuta niko hivi sasa. Yusufu alivyo mstaarabu akaazimia kumwacha kwa siri. Ingekuwa ni vijana wa leo, matangazo, status kwenye Instagram, Facebook, wanapiga caption za nguvu. Unasikia ama kweli mchumba hasomeshwi, jua yamemkuta. Yusufu anapoondoka anasema nitamwacha kwa siri. Ndipo usiku malaika yule yule anamtokea, anambia hey, yule Gabrieli ndio mimi. Na Pastor Nzungu ametufundisha habari ya malaika hapa. Malaika wanatofautiana maumbo, wanatofautiana nguvu. Usiombe kutembelewa na Gabrieli. Na Gabrieli akikuletea ujumbe usibishe. Ukitaka uelewe, kamuulize Zekaria. Alimbishia Gabrieli. Akamwambia, nitaaminije? Advertisement ya kwanza akamwambia, mimi ni Gabrieli nisimamaye mbele za Bwana. Utakuwa bubu kuanzia leo. Na Yusufu kwa sababu wana ka connection ka kiukookoo kidogo upande wa Mariamu, na huenda alisikia tukio hilo. Na Mariamu huenda alisikia akasema sibishani na huyu Gabriel. Maana anko alipigwa ububu. Mimi nikibishana naye sijui nitapigwa nini. Yusufu naye akatokewa usiku. Kutokewa usiku naye kesho wanaongea lugha zinazofanana na Mariamu. Naye anasema Gabrieli amenitokea. Ni kana kwamba anambia ni wakati nakueleza ulikuwa hunielewi. Na wewe amekutokea. Nisikilize. Hili vazi ukivalishwa lina gharama yake. Mungu atusaidie sana. Na kwenye maisha, sikia hii. Kwenye maisha ukitaka ujipunguzie msongo, ondoa dhana ya kuwa tegemezi. Kile kitendo cha kuwaza kwamba hapa nina mtu ambaye angenisaidia lakini naona hanisaidii, kinakuongezea machungu. Wakati mmoja nampa ushauri na saa akanisimulia tabu anayopata. Nikafanya assessment kwa yule jamaa naye nikaona ndio hivyo, kwa kweli huyu mama hajakosea kabisa. Ongea naye, yaani yule jamaa unamuuliza kabisa, kwa mara ya mwisho watoto wako uliwanunulia uniform lini? Anasema pastor, sikumbuki, lakini Mungu amenibariki sana. Amekubarikije? Mama yao. Unajua hapa ni kwa sababu madaktari wetu hapa hawajafanya assessment hapa kwenye hili kambi. Kama mngelienda kwa madaktari wetu hapa wakaanza kupima, watu wengi hapa wana pressure zinazosababishwa na misongo kabisa. Akipimwa shida kabisa. Ukimuuliza kwambia na mzigo mzito. Na mimi leo nakwambia huo mzigo tua, usiubebe. Wewe kazi yako piga magoti tu mwambie Yesu, hili vazi umenipa mimi, nifundishe ninaendaje nalo. Haleluya. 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 Hii ni sehemu ya kwanza tu. Hii ni sehemu ya kwanza ya vazi. Tutaingia sehemu nyingine kesho. Lakini hii ya leo nataka uibebe kama ilivyo. Ujifunze kuomba badala ya kulalamika. Kuna saa unapiga magoti mbele za Mungu kabisa hivi, unapiga magoti unaomba, lakini malaika anayechukua rekodi ya maombi yako anakutazama anasema, Tangu wapige magoti mpaka sasa hivi sijasikia ombi hata moja. Ni malalamishi. Baba, mume gani huyu ulionipa Mungu? Mwingine mpaka anaomba maombi ya vifo bila kujua ameomba ombi la kifo. Eti Mungu, wao ulisema tu hadi kifo kiwatenganishe. Nitaenda na huu mzigo mpaka lini Baba? Yaani kana kwamba anasema si umchukue. Na Mungu naye anasema yuko hapa hapa. Atakayemsaidia ni wewe. Haleluya. Haleluya. Kuna wazee mko hapa mnanisikiliza, mpaka unakaribia kustaafu, ukijitazama vizuri maendeleo yako binafsi hujayafanya yanayoeleweka. Pesa nyingi ulitumia kwa ndugu, uliwasomeshea watoto, ukafanya hivi, lakini hivi ninavyoongea na wewe umeambulia lawama na kusemwa tu. Kila ukijaribu anasema huyo, mpaka wale uliowasaidia kabisa unawasikia nao hapa kwenye kundi la kukusema. Nataka nikuambie, sitaki wewe mzee ufe kabla ya muhula wako. Achana na hayo mawazo, weka pembeni. Ulifanya sehemu yako, taji yako inakungoja mbinguni. Wala usijipe msongo kabisa. Nilikuta mzee mmoja, nilikuwa namfahamu zamani, nikamkuta ana hali ngumu, tumepoteana karibu miaka 15. Nikamkuta kijijini mahala fulani huko, nikamuuliza, ni wewe? Anasema ni mimi. Mbona huko huko? Anasema nilishastaafu zamani tangu niache. Mbona maisha yako hivi? Na ninajua kabisa vijana aliyowasomesha, na wajua kabisa. Na mimi nikamuuliza, fulani yuko wapi? Sema yuko Dar. Ni meneja sio nini na fulani na fulani, yuko mahali fulani. Hawa wote hakuna ambaye anaweza kutafutia hata koti. Unavaa koti ambayo liko namna hii? Akaniambia ndio maisha sasa, nimeamua kulibeba. Nikamwambia subiri. Nikawatwangia wale vijana wawili nawafahamu. Nikamwambia sio unanikumbuka? Anasema ndio. Nikamwambia cha kwanza, koti langu naliacha kwa mzee hapa. Naacha hili koti hapa, lakini nikwambie hili koti ambalo nimeliacha kwa huyu mzee ni baraka na laana. Nikamwambia msipomwangalia huyu mzee na jinsi aliyopambana kwa ajili yenu, Mungu atachukua hizo ajira zote ili muwe na adabu. Mwaka juzi wamemjengea nyumba. Na hivi ninavyoongea si kwamba naongea na wazee tu, naongea na vijana mliosaidiwa na watu ambao mko hapa mnanisikiliza. Unajua kabisa mjomba wako alijinyima ili usome. Unajua baba mdogo alihangaika ili uweze kufanikiwa. Alikuwa na uwezo wa kunyang'anya kabisa, akakataa kabisa hata hiyo ada asikupe, lakini alifanya hivyo. Ni kwa sababu huyu mjomba wako, baba yako mdogo huyu rafiki tu alivalishwa koti la Yusufu. Kama kuna baraka ambayo unaweza kuchota kwenye maisha ni kuweka tabasamu kwa mtu aliyetoa jasho kwa ajili yako. Tafuta siku moja umpe tabasamu. Haleluya. Haleluya. Mmoja alinifurahisha sana kule Dar es Salaam. Mama yake katika umri mkubwa akapata aina fulani ya ugonjwa wa madaktari wanaojua sana unapata wazee, unaitwa Alzheimer. Kwa hiyo kuna saa ikachanganya kidogo na dementia. Kwa hiyo anaweza akatembea akatembea akapotea mama yake huyu. Siku moja mama yake akapotea, lakini kupotea kwake amechafuka, yuko vibaya kweli kweli, vibaya sana. Huyu bwana alikuwa kwenye msafara wa kiongozi mkubwa, anapita na yale magari na dereva yake anaendeshwa. Kuangalia bibi namna hii, yule si ni mama? Akamwambia dereva geuza, akamwambia tupo kwenye msafara, hairuhusiwi. Akasema kama ni risasi nipigwe, nirudishe. Kwa sababu ni mkubwa, ikabidi arudi mpaka pale kumwangalia ni mama yake. Mama akamkumbuka kijana wake, anamuuliza mama, unaenda wapi? Na huko amevuruga protocol. Sijui unanielewa vizuri.
Amevuruga protocol kabisa. Mama unaenda wapi? Sasa mimi nilikuwa natembea tunaenda nyumbani. So, huku umekuja kujaje? Akamuingiza kwenye gari. Alikuja kufukuzwa kazi huyu jamaa. Siku moja nakutana naye ana raha. Namwambia vipi? Anasema nina furaha sana. Nikamwambia nini? Kufukuzwa kazi kwa ajili ya mwanamke aliyenibeba tumboni miezi 9. Nikamwambia wewe ni shujaa. Wewe ni shujaa. Mungu atusaidie sana. Vazi la Yusufu ni kanzu ndefu, lakini kwa neema ya Yesu Bwana atakupitisha katika yote. Najua kuna watu wananisikiliza hapa, mmeshapitia machungu haya ninayoyasema. Hata hivi tunavyoongea, kuna biashara zako haziendi, mambo hayaendi, lakini ukiangalia familia, kuna majukumu makubwa unasubiriwa kuyafanya. Leo nakupa habari njema. Hata ukitumbukizwa katika shimo, Bwana atamleta mtu wa kukutoa. Lizaliwe tumaini jipya sasa. Siri ya vazi katika roho, sehemu ya kwanza. Bwana akupe tumaini lingine. Naomba msimame. Endapo uko hapa na kwa kusikiliza masomo haya, hili vazi unaona umevalishwa katika familia, ninakusihi sana utembee uje hapa mbele. Nina ombi rasmi kwa ajili yako. Tembea. Unasema hili vazi naona kama ni langu, nahitaji msaada wa Yesu. Tembea uje hapa mbele.
Kubali. Nina raha
moyoni, Yesu, Yesu
namwamini, nimemwona thabiti.
Yesu, Yesu
yu thamani, ahadi zake kweli, kumtegemea Mwokozi kwangu tamu kabisa, kuamini
damu yake nimeoshwa
kamili.
Yesu,
Yesu, Yesu namwamini,
nimemwona thabiti. Niwaombe wachungaji waje hapa mbele. Wachungaji na mchungaji wa mtaa jirani atatupatia ombi jioni ya leo, mtaa wa Balili kama sijakosea. Nafurahi kwa sababu nimekutegemea. Yesu mpendwa, Wakati mchungaji akipewa microphone, nataka kusema hili sasa. Huyu Yesu ambaye ndiye tunayemtegemea ndiye anakwenda kubariki maisha yako, ndiye ambaye anakwenda kukuondolea huu msongo mzito ambao umekuwa nao kwa miaka mingi. Ninajua kabisa ni mzito, lakini yuko tayari kutuwezesha. Haleluya, haleluya. Ninaongea na wengine ambao vazi la Yusufu mmevalishwa katika umri mdogo. Wewe ni mdogo, lakini vazi la Yusufu umevalishwa. Alivalishwa akiwa na miaka 17. 17. Najua kuna baadhi ya familia mmeachwa. Wewe ndiye kaka mkubwa pale, wewe ndiye dada mkubwa pale, wengine wote hawapo, wazazi wenu wamekufa au imekuwaje, unabeba mzigo. Leo nataka nikuambie, atakayekupa hekima ya vazi la Yusufu ni Yesu Kristo peke yake. Usitafute msaada kwa mtu mwingine yoyote, mtafute Yesu, atakusaidia. Lakini kumbuka maneno haya, usije ukaomba maombi ya kulalamika, yatakuongezea shida. Omba maombi ya kushukuru kuvalishwa vazi. Baada ya hapo, omba baraka zije katika maisha yako. Na zikija baraka, endelea kuwa baraka kwa wengine, maana Bwana atakufanya kuwa mfereji wa kupitishia. Nakupa tahadhari ifuatayo. Wengine wanakuwa wana matarajio makubwa kwa haraka. Yusufu hakuwa mkuu usiku mmoja, alipitia hatua. Ukiona mambo hayaendi kwa haraka, usikate tamaa. Itakubidi wakati mwingine kufanya kazi za ndani kama Yusufu. Unanielewa ninachokisema? Kuna saa itakugharimu kufanya kazi ngumu ambazo hazikufai, lakini Bwana atakuwa na wewe hata kama unafanya kazi inayodharaulika. Baraka itakuwa kwako. Usidhani kwamba hutasingiziwa. No, Yusufu alisingiziwa, lakini bado alikuwa na Bwana. Tutaangalia kwa kina maisha yake. Kwa nini alishinda? Ni kwa sababu alitambua siri hizi. Vazi lina gharama zake. Mungu atusaidie sana. Mchungaji, utaomba, alafu mwisho nitatamka baraka.
Tuombe. Mungu wetu mtakatifu wa mbinguni, jina lako litukuzwe kutupatia fursa hii ya pekee kuketi chini ya vivuli hivi kuyasikia maneno haya ya wokovu kwa ajili yetu. Baba, tumejitoa na kuja mbele yako, maana tumevishwa mavazi ya aina mbalimbali. Tusaidie kustahimili namna ya kuenenda kulingana na mavazi tuliyovishwa. Tusaidie kushinda tukikutumaini wewe Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu ninaomba, amen.
Baba, ukawabariki akina Yusufu wako hapa. Jina Yusufu ni la kiume, lakini kuna madaraka umewapa mpaka wanawake. Wanatazamwa na familia zao. Ninakusihi sana, katika vazi hili zito lenye madoadoa, hawakuomba uwapatie, ila wewe ndiye uliwapa. Wape neema ya kulivaa. Masimango ya kina Reuben na Yuda yakija, wape nguvu ya kuvumilia, lakini wapandishe katika vilele vya mafanikio. Kila watakapokuwa, uwe nao. Wakilima mashamba yao, lima pamoja nao. Wakiajiriwa katika ajira zao, kuwa pamoja nao. Ninakusihi sasa, ee Mfalme, walioko hapa na wanaoangalia, ukawapatie neema na baraka yako. Wote ukawatoe katika vifungo vyote vya misongo ya mawazo, wapatie neema yako. Asante Yesu, maana unakwenda kuwafungua. Fungua uchumi wao, fungua baraka, ukawape ushindi.
Msongo wa mawazo uondoke, washikilie kwa neema yako. Ninakutukuza kwa kuwa wewe utaendelea kuwa nao. Wako akina Yusufu waliofungwa na nguvu za giza, waweke huru kuanzia sasa. Balaa zote ziondoke kwa jina la Yesu. Wape kufunguliwa kwao. Ninakutukuza maana wote wanakwenda kuwa huru kuanzia sasa, kwa jina la Yesu Kristo, amen.